Bana, unafahamu ya kwamba mnamo Septemba 14 ikiwa ni siku ya Jumanne 2021 ulifanyika uzinduzi wa mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa watu na makazi 2022 katika viwanja vya Jamhuri Stadium pale jijini Dodoma nchini Tanzania. Na siku hiyo mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na miongoni mwa artist ambao walipata time ya kualikwa pale jijini Dodoma na kupata nafasi ya kuperform katika uwanja wa Jamhuri Stadium, tukianzana na wasanii wakubwa, alikuwepo mtu mzima Alikiba kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, hitimeka wa ngoma kama Ndombolo, ngoma kama Jilas, kuna ngoma kama Saluti, lakini pia ngoma kama Song Song Remix, lakini pia alikuwepo mtu mzima Bidada Nandy aka African Princess kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Ni miongoni mwa msanii wa kike ambaye alipata time ya kuperform pale katika uwanja wa Jamhuri Stadium pale jijini Dodoma. Lakini pia alikuwepo mtu mzima Diamond Platnumz Simba kutokea Mbuga Tandale, mmiliki wa lebo ya Wasafi Classic Baby, I mean WCB Wasafi. Lakini pia hitimeka wa ngoma kama hiyo, kuna ngoma kama Nanzaje, lakini pia kuna ngoma kama Kamata, miongoni mwa ngoma kali ambazo zimeachiwa kwa Diamond Platnumz mwaka huu wa 2021. Lakini pia alikuwepo mtu mzima Barnaba Classic kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Alikuwepo mtu mzima Mrisho Mpoto na wasanii wengine kadha kadha kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia kitu ambacho this time na kusogeza rena kutokea pa BongoMedia1 is all about mapovu ambayo msanii H Baba, msanii ambaye yupo karibu sana na lebo ya Konde Music Worldwide inayomilikiwa na mtu mzima Harmonize, akionekana kurusha madongo kwenda kwa msanii Diamond Platnumz na kumchana kwamba this time design fulani kama muda wake umepita, this time ni time ya Kondegang na mtu mzima Harmonize. Unafahamu ya kwamba H Baba ni miongoni mwa msanii ambaye kwa miaka mingi amekuwa akimtupia vijembe msanii Diamond Platnumz, na siku ya leo ameonekana kurusha vijembe mara tu baada ya msanii Diamond Platnumz kuperform kwenye uzinduzi huu wa mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi kwa mwaka wa 2022. Unafahamu ya kwamba mara tu baada ya msanii Diamond Platnumz kupanda kwenye stage na kufanya unyama mwingi kwa mtu mzima kama H Baba ya binafsi ameweka wazi kwamba Diamond Platnumz muda wake umekwisha, sio muda wake for this time, ni time ya new generation kama Harmonize. Bana, mimi sio mwongeaji sana, hebu kwanza msikilize hapa msanii H Baba akirusha kijembe kwenda kwa Diamond Platnumz akikilia kwamba performance yake ye binafsi hajaikubali, lakini pia time yake this time imepita, so muda wake ni muda wa Harmonize. Sikiliza hapa kisha nitarudi.
Ba ebare, nataka niombe kitu kimoja. Swala la muda ni swala la kuzingatia sana ndugu zangu, kiukweli kabisa. Leo kuna tamasha moja limefanyika mkoa mmoja hivi. Sijaamini. Anakuja fulani, watu kimya. Yaani wanaangalia tu. Kajitutumua kimya. Kaimba kimya. Anachokifanya kimya. Sasa wewe unafikiri watu wa sasa hivi ndio wale wa miaka ya nyuma? Watu wa sasa hivi ni H Baba, Konde Boy Jeshi. Nikupe taarifa. Wewe leo kupanda watu wanakuangalia, ndio ujue muda umekwisha. Poleni sana ndugu zetu. Yaani wanaangalia tu. Kajitutumua kimya. Kaimba kimya. Anachokifanya kimya. Sasa wewe unafikiri watu wa sasa hivi ndio wale wa miaka ya nyuma? Watu
Bana, kama ulivyosikiliza, huyo ndo H Baba kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania akimvaa msanii Diamond Platnumz, na ndo kama hivyo ambavyo umemsikiliza. Na hii ni video clip ambayo mtu mzima H Baba amerekodi na kuipost kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia sehemu ya comment mtu mzima H Baba ameifunga. Of course hakuna position ambayo inamruhusu shabiki kuweza kucomment. Unafahamu ya kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana nguvu, na naamini kabisa kama H Baba ataachia sehemu ya uwanja wa comment kwa mashabiki kuweza kucomment, basi angechezea mvua ya matusi kweli kutoka kwa mashabiki wa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu H Baba anazidi kumwandama Diamond Platnumz akimchana kwamba time yake this time imepita, ogopa kitu ambacho kinaitwa muda, na anakiri ya kwamba baada ya Diamond Platnumz kupandishwa ni stage, mashabiki wameonekana kutokuwa na uitikio mzuri kama ambavyo Diamond Platnumz imezoeleka kwa miaka mingi. So ni dhahiri ya kwamba kwa mujibu wa maelezo ambayo H Baba ameongea, anadhihirisha kwamba ni dhahiri ya kwamba Diamond Platnumz this time wakati wake umekwisha. Bana, ni maneno ya mtu mzima H Baba na sio maneno ambayo mimi nakusogeza right now kutokea hapa Bongo Media 1, isipokuwa tu kazi yangu ni kukusogezea update zote ambazo zimekuwa zikipopu na kutrend ile kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii especially pale Instagram, na ndio maana nikakusogezea mchongo huu kutokea hapa Bongo Media 1, sio ambavyo Star H Baba alivyomchana ile kinoma noma mtu mzima Diamond Platnumz na kudaia kwamba time yake imeshapita, au sio? Lakini pia maoni ya mashabiki wengi wameonekana kumvaa H Baba na kuweka wazi ya kwamba aache kumfuatilia mtu mzima Diamond Platnumz. Ni msanii ambaye ameonekana hataki kumjibu na kwa miaka mingi ameendelea kumwandama, kitu ambacho mashabiki wa Star Diamond Platnumz wameonekana kama kuchukizwa na zile ambavyo H Baba amekuwa akimtupia vijembe Diamond Platnumz kwa miaka mingi. Na wewe kama shabiki ambaye unasikiza right now kwenye screen yako, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao ulishuhudia ile performance ambayo Diamond Platnumz alifanya on stage, ni kweli ya kwamba time yake this time imepita, ni wakati wa new generation na kwa mtu mzima Harmonize na lebo ya Konde Gang. Dondosha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.